Waje kwaya kwa sababu ni siku ambayo tumeifanya kuwa rasmi ya kuizindua kwaya yetu, kuitambulisha. Leo ni Jumapili ya tano tangu tumeanza huduma. Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zikaisha Januari. Kwa hii tumeanza ya kwanza Februari, lakini ni ya tano katika mfululizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona kuna viashiria vya uwepo wa Mungu, si ndio? Basi karibuni wanakwaya, ili kwamba tuende tena kwenye ratiba zingine. Lakini niendelee kusema kwamba tunahitaji watu ambao wana utayari wa kutumikia Mungu katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi zipo na hazitaisha. Maadamu tu kazi ya Bwana haijamalizika, bado nafasi yako ipo. Niseme kwamba hao unaoona ni sehemu ya wanakwaya ambao sasa tayari wameanza, na leo basi tuwatambulishe rasmi. Na baada ya kuwatambulisha rasmi, itabidi sasa wapate muda wa kukaa na kuchagua uongozi. Lakini ukiwaangalia ni wachache, wanaweza kaishia kuwa viongozi wote. Kwa hiyo tufungue milango ya wengine kuja. Haleluya. Inaweza kukuta mwenyekiti, katibu, mtunza fedha, sio nani, wameisha wote. Sasa wakikaa kwenye safu ya uongozi kule wanakosa wajumbe, si ndio? Kwa hiyo sasa tunafungua milango, iko wazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Niseme kwamba kwa heshima hii ambayo umenipa kwamba niweze kutoa jina la kwaya hii, nami niombe alafu nikatoe jina. Baba Mungu uliye mwema, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu Mungu ambao umenipa kwa ajili ya kutoa jina ambalo Bwana litakutukuza wewe kwa ajili ya kundi hili la uimbaji. Kokote watakapoenda Bwana, jina hili likapate kibali, zaidi ya yote likakuwakilishe wewe Kristo, na maisha yao yakaendane sawasawa na jina hili. Mungu uliye mwema, utayasimamia hayo kupitia Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kwa hiyo basi nitataja jina halafu tutawapa nafasi ya wimbo huo mmoja waimbe. Baada ya hapo naenda kwenye neno. Muda tutautunza kadri Bwana anavyotia nguvu, lakini inawezekana. Haleluya.
Amen.
Basi kundi hili kuanzia leo haitaitwa kundi tena, itaitwa ni kwaya, si ndio? Jina la kwaya itaitwa Glorious Choir. Mshangilie Yesu. Glorious Choir. Haleluya. Neno kwaya tunaitumia katika Kiswahili kwaya kwaya, lakini tofauti kwenye uandishi. Kwa Kiingereza na Kiswahili la kwaya ni hivyo hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe fursa hii kwa mzee Kawemba atuambie nini ya maana ya Glorious Choir. Tunaposema ni Glorious Choir tunamaanisha nini ngalau? Ngalau. Karibu. Wewe ni kiongozi, wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu ni mtaaluma. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Hii surprise kwangu.
Hallelujah.
Glorious Choir. Neno choir ni neno la Kiingereza choir, choir, lenye maana ya group la waimbaji wanaoimba pamoja.
Hallelujah.
Group of singers who sing together wanaitwa choir. Kwa hiyo kanisa letu sasa la Seki limepata Glorious Choir. Glorious Choir ni group la waimbaji wanaoimba pamoja kwa habari za utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hii ni kwaya ya utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni kwaya ya utukufu.
Hebu mshangilie Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo tukiona hii kwaya, hii ni kwaya ya utukufu, ni kundi la waimbaji wanaoimba pamoja kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Mungu akubariki mchungaji.
Amen. Amen. Nashukuru sana kiongozi kwa ajili ya tafasiri nzuri kabisa ya ni utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo nikasema kwamba kundi hili liendane na jina hili. Maisha yetu, maisha yenu, utumishi wenu uendelee kuendana na jina hili. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi kwa nafasi hii nitoe nafasi kwa ajili ya wimbo mmoja.